Mambo vipi mtazamaji wa UTV, ni kushukuru sana kwa kuangalia UTV na hapa muda huu ni Kidani kikiwa hewani, na kama unavyojua Kidani kinawatembelea wanawake wale ambao wanafanya mabadiliko katika taifa letu. Na leo nimekuja kumtembelea dada Suzan Mgole ambaye yeye ni mkurugenzi wa taasisi ya HERI Foundation. Taasisi hii ikisaidia makundi mbalimbali katika jamii katika maeneo ya elimu pamoja na afya, akiangazia watoto, wanawake, watu wenye ulemavu na wazee kwa ujumla. Usihi tafadhali usiondoke. Naam, da Suzan, mambo za kwako?
Safi kabisa. Safi, namshukuru.
Heri wanasemaje?
Tuko poa, tunamshukuru Mungu.
Ete.
Ndio.
Watu wangependa kujua kwanza kukujua wewe mwenyewe Suzan ni nani?
Suzan ni binti wa Kitanzania ambaye alizaliwa miaka 38 iliyopita hapa hapa Dar es Salaam, na nilipata elimu ya msingi hapa Dar es Salaam, nikapata elimu ya sekondari mpaka elimu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo nilisomea sayansi ya siasa na utawala. Lakini pia nilibahatika kupata elimu ya shahada ya uzamivu, yani master's degree kwenye chuo cha wanawake cha Ewha jijini Seoul nchini Korea ya Kusini.
Ni muda gani sasa HERI Foundation ikaingia? Maana naona safari kidogo ni ndefu.
Ya, safari ni ndefu, lakini HERI Foundation ni kitu ambacho kimekuwa ndani yangu muda mrefu. Wakati nipo sekondari nilikuwa nasoma na watu wa kutokea jamii za wafugaji, jamii za wakulima na watu wengine wametokea kwenye familia za wafanyabiashara. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wenye background tofauti tofauti. Lakini wengi walikuwa ni watoto wanaotoka kwenye kaya za watu wa hali ya chini. Kwa hiyo walikuwa wanapitia changamoto nyingi. Na hapo ndipo ambapo mimi nilikuwa naweza nilipoanza kuwasaidia kwa kutumia fedha yangu kidogo ambayo nakuwa nayo, pocket money ambayo napewa nyumbani. Naona kama na maisha ya shule naweza nikawa ugali wa shule, kwa nini nisiweze kuwasaidia wengine ambao wanakuwa na changamoto mbalimbali? Yes.
Aha, na kutoka hapo sasa baada ya kumaliza shule sasa unakuja kufungua HERI Foundation au umefungua lini?
Baada ya hapo nilipata ajira baada ya kumaliza masomo yangu ya shahada ya uzamivu ambayo nilisoma ilikuwa inahusu masuala ya ushirikiano wa maendeleo. Jinsi ambavyo nchi na nchi, mabara yanaweza yakashirikiana kupush ajenda ya maendeleo mbele. Kwa hiyo baada ya hapo nikapata ajira, niliajiriwa serikalini, nikafanya kazi kwa muda wa miaka kama miaka 2. Baada ya hapo nikaja mtaani huku nikapata kazi kwenye sekta binafsi, na baada ya hapo ndo sasa nikasema okay, nadhani sasa hivi ni muda mwafaka wa mimi kuweza kuanzisha hiki kitu.
Okay.
Yes.
Ni kwamba ile hali ya watu jamii iliendelea kuzunguka, ile jamii inayokuzunguka iliendelea kuwa na hayo matatizo, ndio maana ile jambo likakusukuma kwamba uache hivyo vyote sasa uanze kuingia kwenye taasisi yako mwenyewe na kuifanyia kazi.
Ndio, unajua tumezungukwa na sio ukiacha tu jamii iliyotuzunguka, hata sisi wenyewe kwenye familia zetu, kwenye ukoo kuna watu ambao wanakuwa wanapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nikaona kama ni msaada unatoa, tunaweza tukaenda tuka extend, isiwe tu wanufaika ambao unawafikia ni wale wa kwenye familia yako tu, lakini kuongeza wigo tuweze kufikia watu wengi zaidi.
Ni vitu gani sasa hivi ambavyo kama HERI Foundation mnavifanya?
Okay, HERI Foundation kwanza ni kifupisho. Ni kifupisho cha Health and Education Revamp Initiative. Lakini heri pia hata kwa Kiswahili fasaha tu. Ile tunatakiana haya kila la heri kwa heri ni kitu ambacho kina maana chanya kwamba unamtakia mtu baraka, unamtakia mtu furaha. Kwa hiyo na sisi ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka tuone kwamba tunaleta baraka kwa jamii, tunaleta furaha. Kwa hiyo HERI Foundation imejikita zaidi katika kuongeza ufikivu, accessibility kwa huduma bora za afya, lakini pia huduma za elimu.
Sababu ya mimi kutafuta HERI Foundation ilikuwa nimeona post ya kisaidia watoto wa kike ambao wametoka kwenye mazingira magumu, ambao wakifanyiwa kama biashara haramu ya kusafirishwa kuja kufanyishwa kazi mbalimbali kwa kudanganywa kwamba wanakuja kupewa elimu. Ni moja kati ya maeneo ambayo pia mnafanyia kazi na mnatembelea kutoa misaada. Ni tuelezee kidogo kuhusu eneo hilo.
Okay, hiyo ilikuwa ni actually ni mwendelezo wa initiative ambayo tulianza. Tulienda kwenye kituo cha masista wa shirika la DMI ambapo tulienda kuadhimisha Siku ya mtoto wa kike mwaka huu, mwaka 2024 Oktoba 11. Kwa hiyo tulienda kwa lengo la kuwajengea uwezo wa ujasiriamali, kwa sababu pale kuna mabinti ambao kama unavyozungumza wametoka mikoa yote ya Tanzania nzima ikiwemo hapa Dar es Salaam. Kuna watoto ambao wamekuwa ni wahanga wa biashara za binadamu, wameuzwa na wazazi, wengine ni walezi wao, watu wa karibu ambao ndio jamii ilikuwa inategemea kwamba hao watu ndio watawalinda, hao watoto watawalea, lakini ndio mwisho wa siku wameishia kuwauza, wamejikuta watoto wao kwenye mazingira magumu, wanajihusisha kwenye biashara hizo za ngono, wengine wanaenda kuwa wafanyakazi wakiwa katika umri mdogo wa miaka 13, 12. Kwa hiyo hawa wote wanaopata fursa ya kuokolewa kutoka kwenye huo mtego wanapelekwa pale kwenye kituo cha masista, na wenyewe wanaenda pale kwa ajili ya kuwarudishia kwanza confidence, kuwajengea confidence, kuwarudisha kisaikolojia, lakini pia kuwajengea kwa sababu wanakuwa wameshatoka kwenye mfumo ule wa elimu rasmi. Kwa hiyo inabidi sasa kuwajengea uwezo ili waweze kusurvive huku mtaani. Kwa hiyo pale kwenye kituo wanapokea mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya ushonaji, lakini pia wanapokea mafunzo ya upishi na kuna ambao wanapokea mafunzo ya masuala ya kompyuta, au wengi ambao wamefikia hata elimu ya kidato cha nne. Yes, kidato cha tatu hadi cha nne. Kwa hiyo hawa huwa wanaingia kwenye nani ya kompyuta, lakini pia na mambo ya urembo kama unavyojua sasa hivi mambo ya kudamshi. Yeah, kwa hiyo na wenyewe wanapewa hayo mafunzo. Ila sasa changamoto kubwa inakuwa kwa sababu hichi kituo kimekuwa kina operate zaidi ya miaka 30 sasa hivi. Ila wanapotoka pale sasa wakirudi mtaani huko wanarudi na ujuzi, lakini namna gani ya kubadilisha ule ujuzi kuufanya uwe fursa ya wao yes, ndio inapokuwa. Kwa hiyo tulienda tukawajengea uwezo, lakini tukaona bado, yani pamoja na ujuzi ambao tutawapa kwenye masuala ya ujasiriamali, lakini wakirudi kwenye mtaani huko hawawezi kutoboa. Hawawezi. Kwa hiyo lazima kuwe na nyenzo za kuwawezesha wao wakirudi kweli mtaani waweze kuanza, yes, wajue pa kuanzia.
Okay. Na upande wa elimu mnafanyaje? Nimeona Health and Education Revamp Initiative. Kwenye swala la elimu mnafanyaje?
Okay,
Especially kwa watoto.
Kwa upande wa elimu tunafanya kama tulikuwa tuna project moja Pangani, wilaya ya Pangani mkoani Tanga, ambapo tulifanya ukarabati wa vyumba vya madarasa. Yaani shule ilikuwa ina changamoto kidogo ya miundombinu na kulikuwa na madarasa ambayo yaliacha hata kutumika. Kwa hiyo ikasababisha kukawa kuna msongamano mkubwa kwenye vyumba vingine kwa sababu watoto walishindwa kulitumia ile darasa. Hata wazazi walikuwa na wasiwasi watoto wao kuingia pale kusomea kwenye mazingira ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo tulienda tukafanya ukarabati wa yale madarasa, tukaweka pia na madawati mapya na wanafunzi especially wale wadogo wadogo wa darasa la kwanza na la pili ambao ndo wanaanza safari yao ya elimu, wakapelekwa kwenye madarasa mapya ili kweli na wenyewe waone kumbe shule kuna raha. So unakaa shuleni unanyeshwa na mvua na vitu kama hivyo.
Mpaka sasa hizi mnafikiri mmefikia watu wangapi?
Kwa miradi yote ambayo tumefanya tumewafikia watu at least watu 8,000. Yes, at least watu 8,000. Kwa sababu katika maadhimisho pia kama ya siku ya mtoto wa kike ya mwaka jana ambayo ndio tulianza kuadhimisha, tulifanya kwenye shule ya sekondari ya Kambangwa. Hapo kuna mabinti zaidi ya 850, karibu 900. Yes, ambao na wenyewe tulipata fursa ya kwenda kuzungumza nao, tukawa na wataalamu kutoka maeneo mbalimbali kuwajengea uwezo. Tunataka mabinti kuanzia wako wakiwa kwenye umri mdogo waanze kujifunza, wajenge confidence, wajue kuhusu masuala ya fedha, wajue kuhusu investment, namna ya uwekezaji kwenye hela hizo hizo ndogo wanazopata, asilimia fulani weka huko. Lakini pia wakipata changamoto mbalimbali kama masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, kulikuwa kuna askari pale kutoka kituo cha polisi Oysterbay ambaye alikuwa ni wa dawati la jinsia. Naye akaenda akatoa pale ndani ya utaratibu kwamba utakiwi kupitia kwamba hatua za kuchukua, uchukue hatua gani inapotokea kwamba unakuwa una cases hizo za unyanyasaji aidha kwako wewe au hata kwa mtu ambaye anakuzunguka, ni rafiki au ni nani.
Lakini pia tulikuwa tuna watu kutoka ustawi wa jamii wilaya ya Kinondoni, na wenyewe walikuja wakakutana na cases pale nyingi sana. Kwa hiyo sisi ndio kazi yetu kama shirika, maana yake sisi tunapeleka ni jukwaa la hata hao watu wengine ambao wako upande huu, labda upande wa serikali, waweze kukutana na wananchi wao. Hivyo hivyo tunajaribu kutengeneza jukwaa ambalo watoto wanaweza wakaenda wakatoa maoni yao, wakatoa kero zao, vitu ambavyo vinawasumbua na wakapata msaada.
Na mtazamaji wa Kidani, endelea kubaki hapo hapo, utapata mapumziko mafupi alafu tutarejea hapa kuendelea na Suzan. Lakini pia unaweza kuendelea kuwasiliana na mimi kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenye namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656, au katika mitandao ya kijamii andika Sauda_Kidani Show ama UTV TZ ama Azam TV TZ. Nikusihi tafadhali usipige simu, ukituma message unaweza kusaidiwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo endelea kubaki hapo hapo, endelea kuangalia UTV, tutarejea baada ya muda mfupi. Na mtazamaji wa Kidani, tumerejea na nakushukuru sana kwa kuendelea kubaki hapo hapo UTV, na bado tuko hapa na Suzan. Nilikuachia homework kidogo kute unafikiria kuona kama Heri inaweza ikasaidia mtu mmoja mmoja. Naamini makundi ni mengi ambayo mmeshayafikia kama hivyo wanawake, watoto, na nasikia pia mna project ya watu wenye ulemavu ambayo inakuja. Nimejaribu kufanya tathmini ndogo ambapo nimetembelea watu wengi ambao waliko katika makundi, na inaonekana kwamba kwenye makundi kila mtu anakuwa na wazo lake, kila mtu anakuwa na shida zake. Kwa hiyo inapotokea watu wamesaidiwa jambo fulani, either pesa ama mtaji, baada ya muda kila mtu anatawanyika kwa sababu kila mtu kuna vitu vyake kichwani anafikiria. Nyinyi kama Heri mnamfikia mtu mmoja mmoja, na kama mnamfikia kuna vigezo vyovyote na ni watu gani ambao hasa mnawafikia?
Mwanzo tulianzia kwa mtu mmoja mmoja, tukaja kwenye vikundi, lakini bado unakuta kuna watu ambao wanakuwa wana changamoto kubwa wenyewe kama mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa hao watu ambao wanakuwa labda tuite special case, na hao na wenyewe pia tunawafikia, ingawa tungependa sana kufanya kazi na watu kwenye makundi makubwa makubwa, maana hapo ndo tunaweza kufikia watu wengi na hata matokeo yanakuwa ni makubwa zaidi. Lakini kwa case ambayo mtu anakuwa ni yeye as an individual anakuwa anapitia changamoto kubwa, then tuna utaratibu wetu kama ofisi ya kumpitia huyo mtu kweli kwenda kuhakiki kwamba hivyo hizo shida au vitu ambavyo anasema anapitia ni vya ukweli, kwa sababu sasa hivi mambo mengi hiyo inaweza ikawa ni biashara mtu anafanya ni sehemu ya kupatia labda mtaji. Kwa hiyo lazima tunakuwa makini sana kwenye mchakato mzima wa kuhakikisha tunaweza kumfikia. Yes.
Okay. Ukiangalia NGOs pia ni nyingi sana yes. Lakini bado naona si kama watu wanafikiwa, sijui ni mimi sioni ama sijui ni taasisi hazifiki ama sielewi nini kinaendelea katikati. Wewe umetoka huko tangu chini ukiwa unatoa watu, ukiwa unasaidia watu, nafikiri hata wewe umeona hao watu bado wapo. Na ndio maana ukaanzisha Heri Foundation. Unafikiri taasisi zinafanya kazi yao inavyotakiwa au kuna mahali kuna lega, yani unafikiri wapi pafanyiwe kazi?
Taasisi nyingi zinategemea michango au ruzuku kutoka kwa donors, nchi za nje, lakini na wao vipaumbele huko vyao vimebadilika. Kwa hiyo michango ambayo inakuja huku Tanzania kwa ajili ya kutekeleza miradi tofauti ya maendeleo na yenyewe imebadilika. Kwa hiyo changamoto kubwa inakuwa ni hiyo. Ndio maana unaona taasisi ziko nyingi na kuna taasisi bado nyingi zinafungwa, lakini bado na shida kwa wananchi, bado kuna shida kubwa sana. Kwa hiyo bado, lakini naamini tutafika. Hivyo hivyo kidogo kidogo, lakini tutaweza kufikia.
Okay. Natamani kujua uliwahi kutamani kurudi kule shule ulikosoma kwa ajili ya kuangalia wale uliomaliza nao shule?
Na follow up.
Okay.
Wengi ni marafiki, bado tunaendelea kuwasiliana, tunaonana kwenye mitandao ya kijamii. Ni watu ambao wengi wamefanikiwa, naamini wamefikia malengo yao ambao walikuwa wamejiwekea.
Okay.
Yes.
Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vikikuumiza wakati ukiona watu wakiwa na shida? Nini hasa kilikuwa kinakuumiza?
Yaani mimi sikuwa napenda shida yani. Kwa mtu akiwa kwenye shida yoyote, either sijui anafukuzwa shule kwa sababu ameshindwa kulipa ada. Na ada by then ilikuwa ndogo sana kwenye shule za serikali, sisi tuliosoma kwenye shule za serikali.
Kwa hiyo ni hivyo, yani vitu tu vidogo vidogo, lakini ambavyo vilikuwa vinawafanya watu wanakuwa uncomfortable, wana lose focus, wanashindwa kufocus kwenye masomo. Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo kwa naona mbona hii ni issue ndogo tu hii, yani unaweza ukaitatua tu mara moja mtu akarudi kwenye mood nzuri.
Na okay. Na wazazi walikuwa wanajua hicho kitu unafanya?
Kwa kweli sijawahi kufuatilia kuulizia kwa upande wa pili. Mimi nilikuwa nafanya part yangu kama mimi kadiri nilivyoguswa na kadiri ambavyo nilikuwa na uwezo wa kulitatua jambo. Mambo mengine yanakuwa ni makubwa kunizidi mimi. Kwa hiyo nayaacha yaende basi.
Ulienda kusoma masters ya women?
Kwa chuo kilikuwa ni chuo cha wanawake.
Chuo cha wanawake. Okay. Kwa nini ulichagua kule?
Well, kwanza hiyo idea ya kusoma kwenye chuo cha wanawake, nimesoma shule ya sekondari ya wasichana, ila sijawahi kusikia kuna sehemu kina chuo cha wanawake tu. Kwa hiyo hiyo, lakini pia na mtaala katika upande ambao nilikuwa naenda mimi kusoma, wako vizuri sana kwenye upande huo wa masuala ya development cooperation. Nasoma, yes. Kwa wako vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo compound nzima ni wanawake watu.
Wanafunzi wote, na chuo kilikuwa kina wanafunzi zaidi ya elfu kadhaa. Wote ni wanawake, lakini walimu wanakuwa wanaume na wanawake, ni combination. Ila kwa wanafunzi na hiyo kwa Korea Kusini wana vyuo vingi vya wanawake. Hata hicho ndio kilikuwa chuo cha kwanza kujengwa nchini Korea Kusini miaka 100 labda iliyopita huko ndio kilianza kujengwa. Kwa hiyo na hiyo yote ilikuwa katika kumempower mtoto wa kike. Yes.
Unafikiri ukiangalia, umezungumza kuhusu kumnyanyua mtoto wa kike, na sasa hivi watoto wa kike wengi wameshafanyiwa hiyo empowerment, wameshapewa hiyo elimu, wameshapewa hiyo nafasi. Na kinachotokea sasa watu wanaanza kuona kwamba tumemsahau sasa mtoto wa kiume, na matatizo sasa hizi yanakuwa kwa watoto wa kiume zaidi. Unafikiri nini kifanyike?
Yeah, licha kuna jitihada kubwa sana ambayo inafanywa na serikali, lakini pia na wadau mbalimbali wa maendeleo kwenye kumnyanyua mtoto wa kike, lakini kiuhalisia bado mtoto wa kike yuko chini. Yaani ukienda huko vijijini huko ndani ndani, ukiacha hapa mjini, vijijini huko ndo asilimia kubwa ya watu wananchi wako huko. Kwa hiyo bado ingawa kuna vitu vingi sana, kazi kubwa imefanyika, lakini bado. Ila pia tunapozungumzia maendeleo, maendeleo hayachagui. Huwezi ukasema nachagua kundi hili tu fulani labda kwa sababu ni mabinti ndio niwape nini. Lakini tujaribu kubalance kwamba kama ni taasisi, ni mashirika, katika kazi zao ndio unamnyanyua mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume asisahaulike. Unawapa fursa hawa, lakini na hawa na wenyewe wapate kama ni access labda ya vitabu, vifaa vya kujifunzia nini, changamoto zao na zenyewe zitatuliwe sambamba na mtoto wa kike. Yes.
Okay. Umezungumzia swala la mijini zaidi kuwa na kupata hiyo elimu na hizo fursa, na taasisi nyingi pia ambazo ni sio za kiserikali zinafanya kazi sana maeneo ya mjini. Vijijini wanaenda mara chache chache, sio sana. Na kule ndo umesema ndo kuna hilo tatizo. Unafikiri kwa nini hawafiki huko kwa wingi kama ilivyo mjini?
Changamoto kubwa ndio hiyo, inakuwa ni rasilimali fedha tu za kuweza kufikia huko, kwa sababu ukiwa una mradi nje ya mji unahitaji uwe na nauli, unahitaji malazi, unahitaji chakula, tofauti na mjini. Kwamba mjini kwanza hivyo vitu vyote vitapatikana hata kwa bei nafuu labda, au mtu anaweza akawa yeye mwenyewe makazi yake ndio yako hapo mjini, kwa hiyo hana gharama zozote zinazoongezeka. Lakini ukimwambia afunge safari kwenda sijui labda chini huko ambapo anatumia kusafiri tu masaa kadhaa hadi afike. Bado awe na pesa sasa ya kuweza kujikimu akiwa huko, kufanya kazi. Na kama ni mradi ambao unaendelea kwa muda mrefu, maanake huyo mtu atalazimika kurudi mjini baadaye ata. Kwa hiyo gharama zinakuwa kubwa. Lakini kiukweli katika maeneo ya vijijini huko ndo changamoto kubwa zipo.
Okay. Yeah. Katika maeneo ambayo umeyafanyia kazi, tukianza na Mnazi Mmoja, lakini zile shule ulizotembelea na of course una huo mradi wako wa watu wenye ulemavu unakuja. Unafikiri kwa kuangalia kwa jicho la tatu tutakuja kutoka huko, yani tutakuja kukwepa huu maskini, hizi shida, haya matatizo tulionao sisi kama Watanzania? Ipo siku tutapumua?
Ipo siku tutapumua. Ipo siku tutapumua. Ni hivyo tu kwamba wadau wote, kila mtu ajaribu Ku play part yake. Kama wewe kuna sehemu ni kampuni, wekeza basi hapo asilimia ndogo ya kurudisha kwa jamii, kwa sababu maendeleo hatuwezi kusema tunamtegemea tu serikali au tunawategemea tu donors ndio watuletee hela. Sisi wenyewe kila mtu anatakiwa achukue jukumu la kuhakikisha kwamba anatoa mchango wake katika jamii ili iweze kuendelea. Kwa hiyo kama mimi napokea miradi yangu mingi ambayo naifanya, napokea kutoka kwenye makampuni mbalimbali ambayo yanakuwa yanapata mradi labda yanafanya kazi sehemu fulani, wanaona tuna wajibu wa kurudisha pia kwa sehemu ambayo imetuingizia hela sisi kama kampuni, na sisi basi turudishe kwa asilimia kidogo. Kwa hiyo binafsi kama Heri Foundation ndo namna ambavyo inaweza hata ikapata hizo rasilimali fedha kwa ajili ya kuendesha miradi mbalimbali ambayo tunaifanya. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja, kwa sababu kuna watu ambao sio shirika, sio kampuni, lakini una uwezo. Yes, kila mtu jaribu, wewe uwezi mwenyewe kufanya, tafuta kama ni NGO, ni community organization ambayo ipo katika ngazi ya sehemu ulioko wewe, wape sehemu ambayo wewe mwenyewe unaona. Ukiona yani kwamba nimetoa hela kwenye shirika fulani ili ifanyike kazi fulani, yani ndio toa kwa ajili ya eneo hilo hilo ambalo wewe mwenyewe upo, ili wewe unaweza mwenyewe kukagua kuona maendeleo.
Sijui kama imefika. Wewe upo. Okay, sawa.
Yes.
Ni kitu gani kinakukera kwenye jamii? Chochote kile.
Kuna mambo mengi tu. Kuna mambo mengi tu yanayoendelea tu. Ikiwemo hao wazazi ambao wazazi sijui ni walezi ambao hawajielewi, wanaofanya kuuza watoto wao kwa ajili ya kujipatia mtaji na nini. Yaani ukifikiria hivi unaona kama yani bado tunarudi enzi zile za utumwa. Lakini sasa ndo mzazi kweli anafanya kitu cha aina hiyo, kwa kweli ni vitu ambavyo vinasikitisha.
Na ni vitu gani vinakufurahisha?
Mimi nafurahi watu ambao wamenizunguka wakiwa na furaha, tuna enjoy pamoja.
Basi.
Sina makuu.
Hautaki makuu na mtu.
Sitaki makuu na mtu. Maisha yenyewe mafupi.
Kwa hiyo unapeleka heri kwa watu wenye heri pia.
Yes, ndio sisi kazi yetu. Tunataka tunapofanya kazi tuache. Tunataka kuacha alama ambayo inakuwa ina maana kwa watu. Kwamba ukitoka mtu anasema jamani, hawa hapa kweli heri walipita.
Kabisa. Na baada ya miaka 5, Heri mnaiona wapi ikifanya nini na mabadiliko yapi ambayo mnatamani yatokee kwa kile ambacho nyinyi mnakifanya?
Kwa miaka 5 tunajipanga kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi zaidi, especially hao ambao wako vijijini huko ambapo bado kuna changamoto kubwa za huduma ya afya, lakini pia elimu, bado miundombinu ya elimu haijakaa vizuri. Lakini pia hapa katikati tuna wimbi la vijana ambao wengi wanatoka vyuoni wanamaliza, kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye sekta ya elimu ni mkubwa. Kwa hiyo kuna wasomi wengi wako mtaani wanashindwa kunini. Kwa hiyo sisi pia tunataka tujaribu ku connect hiyo gap kwamba hao watu wanaotoka huku wanaingiaje mtaani huko, lazima pia na wenyewe wapate ujuzi fulani, kwamba sasa hivi ukitoka chuo una degree yako ya biashara haifai kitu kama hauna ujuzi wa kukuwezesha nini. Kwa hiyo tunataka ku bridge hiyo gap hapo. Kama ni afya kweli, una watu wawe na afya, kama ni bima, tunashirikiana hata na taasisi nyingine kwenye kusaidia wanawake na watoto kupata bima za afya. Zote hizo ni kuhakikisha kwamba tunafikia kuona jamii ambayo inakuwa ina afya bora, lakini pia ina wasomi, ina watu wenye ujuzi mbalimbali ambao unaweza ukawasaidia kweli.
Sawa, nikushukuru sana Suzan. Na kama kuna lolote la kuambia jamii au wanawake, kwa sababu tunafanya kazi na wanawake sana sana.
Mimi wanawake tu nawaambia kwa sababu wanawake wanapambana sana. Yaani sasa hivi wajasiriamali yani wengi wengi ni wanawake. Kwa wanawake tuendelee hivyo hivyo kukaza, kupambana, lakini pia tusiwasahau na wengine. Wale ambao unakuwa umefika kwenye level fulani, basi tu usienjoy wewe mwenyewe. Kuna raha kubwa zaidi ukiwanyanyua wenzio mkawa wengi mkafurahi kwa pamoja huko juu. Yes.
Na mtazamaji wa Kidani, tumeongea kwa kirefu na Suzan na tunamaliza hivyo siku ya leo. Ni kushukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kuna namba simu hapo inapita hapo chini kwenye screen yako 0688475656. Kupitia namba hiyo unaweza kupata mawasiliano ya Suzan. Lakini pia unaweza kunifuata katika mitandao ya kijamii, andika Sauda_Kidani Show ama UTV TZ ama Azam TV TZ. Mpaka wakati mwingine tena, Kwa heri kwa sasa.